Nimelelewa nacho kidogo na wazazi wangu, ngapo hakikuwa kama hivi nimefanya, lakini ni njia ambazo nafuatilia, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo nikiangalia wazungu kule na nikiangalia na step zingine ambazo kama Uganda, kama Tanzania, watu sana wamebobea kwenye kilimo, na kilimo ndicho uti wa mgongo wa kila mtu katika ya chakula, maendeleo zaidi, tukitaka fruti, tukitaka yani vitu vyote kwa kusema ukweli. Kwa hiyo mimi napendekeza sana upande wa kilimo kwa sababu uko na ukubwa, uko na mambo mengi zaidi. Unaona, ukulima ndio kila kitu kwa dunia yetu kwa sasa na mpaka tunakoendelea.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana mimi nikajiwekeza kwenye kilimo, na hata sasa nafikiria kupata mpango wa kuchimba kisima ili niwe changamoto za maji niwe nawezana nazo mpaka sasa. Nimepanda mikanju kama 6 hivi kwa hivi sasa, ambayo ninajaribu kwa sababu lazima kwanza uanze kujaribu kujua vitu vinaendaje, unaona.
Okay. Ndio. Okay. Aha.
Kwa hiyo lakini natumaini vile naiona inaweza nipatia morali zaidi, kwa sababu kumeanza kutoa maua mapema.
Aha.
Kwa hiyo nafurahia tayari kwamba hapa mikanjuni itakuwa na korosho vizuri.
Okay.
Kwa sababu watu wengi pia hilo linawatisha kwamba itakuwaje, ni mbali ama itakuwa vipi, pesa, unaona. Kwanza inataka uwe umeweka moyo wako kwamba ili shamba mimi nalifanya, unaona. Unaweza anza tu na kama 100,000, unaweza anza hata na 20,000, 30,000, inategemea na kile ulichonacho na moyo wako. Kwa hiyo sio kwamba ati paka uwe na milioni 3, milioni 2, hiyo ndugu yangu utakuwa na minazi. Unaweza nunua mbegu ya minazi inapatikana, unanunua mnazi ambao ni ile ya kisasa, unanunua mbegu kwa shilingi 100, unaona, unapata mbegu ya kisasa kwa shilingi 300. Unaona, inategemea na nani ambaye umenunua kwake, unaona, lakini mbegu unapata tofauti tofauti, unaona, na kwa bei nafuu pia. Kwa hiyo watu wasijisahau akasema hiyo mimi nitafanya vipi, hiyo ni ghali sana. Inawezekana ndugu yangu, usife moyo, inawezekana. Pia ndugu zangu ambao kwa Ulaya ambao tunawajua ni mandugu zangu kutokea village moja, unaona. Nawaambia wasijifiche Ulaya wakafikiria kama nyumbani hakuna opportunity za kufanya ambazo zinaweza zikatuinua kuliko hata hapo Ulaya kwenyewe. Lakini Ulaya ile ni kupata statement ya huku nyumbani pia hivyo hivyo, unaona, sababu lazima upate kitu ili ukuje uwekeze nyumbani. Kwa hiyo tusijisahau sana kukaa huko miaka 10, miaka 20 tukaacha mapori yakavamiwa na watu kutoka nje wakaja wakafaidi mashamba zetu. Sisi wenyewe lazima tuamke na tupeane morali wa kwamba tunafanya vitu vya kinyumbani, unaona, ambavyo ni chakula na kwa kila kitu.
Good people, good viewers, good world, good farmers, good Africa, good East Africa, good Kenya, good Kenyan coast, good Kwale County. Now, this is your host Kazungu Samuel, and this is the Untold Farming segment. Today coming to you from Mwapala village, Kwale County, County 002. I remember this area is a rich agricultural land. There's a lot of farming that is going on here. If you look at my background, these are all farmlands. Mwapala borders Shimba Hills. And for those who know about Shimba Hills, they can attest that it's a very, very rich agricultural production zone. A lot of farming, or rather most of the goods that found their way to Mombasa County at the huge Kongowea wholesale market, some of the goods actually come from this area, Mwapala and its environs here in Shimba Hills. Now, the story I'm about to tell you here is about cassava growing. Now, something very interesting. For those who have been watching me, I have been talking about, I've been sending shout out to one Hamisi Mwaweche. Now, Hamisi Mwaweche lives and works in Paris, France.
But he decided after seeing my episodes, having been motivated by the stories that we do at Untold Farming segment, Mr. Mwaweche decided to come home and do farming. Now he's doing cassava. I think you can see this is his farm. I'll be joining him shortly so that he can take us through the farm and tell us the story of how he actually decided to do cassava growing here at Mwapala. So you can see now how important this program is, or rather this channel is. We change the story. You see, you guys watching us from diaspora, there's a very, very huge potential for agriculture growth in our homeland, Kenya. One Hamisi Mwaweche decided that, okay, apart from working and living in France, I want to back home also to do some farming. So he's on a short holiday before he returns back to France. But now he decided to give me a call, and as a good person and a person who loves farming, definitely for a person who found me through this channel, having been touched by the stories of other farmers, I've decided to come to Mwapala here and share this story. I'm sure you are going to love this story. A bigger shout to all those watching us from diaspora, those from several parts of the world, those in the US, those in UK, those in Australia, those in Spain, those in Portugal, those in Canada, those in Nigeria, Ghana, Zambia. I can't forget you guys. We are together in this, and I'm very happy that the Untold Farming segment team continues to grow bigger by the day. So in a moment, I shall be joining Mr. Hamisi Mwaweche for a story. He will be sharing a very nice story about cassava growing here, his expectations, and of course, his dreams for successful farming here. But also, guys, a big number of you guys watching us on this channel have not yet subscribed. Kindly subscribe to this channel. Go to the channel, subscribe, and of course, interact with us, comment, share, like, and with that, the Untold Farming segment family will continue to grow larger, larger, larger. And that is our essence. My name is Kazungu Samuel. Here is the story with Hamisi Mwaweche. Bwana, tumefurahi sana kuja hapa. Labda tuambie hii sehemu inaitwaje hapa mahali tumefika leo.
Ndio hii sehemu inaitwa Mwapala. Unaona, mimi ndio nimezaliwa hapa. Kwenye historia yangu hii shamba ni kubwa sana, lakini hii shamba tuliigawanya, tukaona kwamba wenzangu wakauza sehemu yao, mimi nikaanza kupanda miogo na minazi hapa ndani, lakini sana sana nimelemea sana kwenye miogo.
Twende tu.
Nimepanda miogo, huu ni mwaka wangu wa tatu wa kupanda miogo. Nimepanda muogo mwingi mwaka jana, nikapata kama pikapu mbili, lakini zote zikaishia tu kupeana hivi hivi bure bure na kuuza tu kwa magunia moja moja. Unaona, sina wateja kwa kusema ukweli. Miogo mizuri, niko na kibanda meno, niko na kileso hapa ndani, lakini matatizo yangu sana ni makastama na pia magonjwa kama hayo tunayoyaona. Magonjwa kama haya sijajua dawa yake ni nini wala ni nini, unaona.
Pita hapa hivi. Now, our viewers, the guest, I had just spoke his name, but he is here also to introduce himself. It's a person I really admire because he was touched by my stories. When I spoke to farmers during my farmer fields visits, he was really looking at this channel and he was inspired. So I'm with him today here. So bwana, jitambulishe kwa majina kwa watazamaji wangu wajue naongea na nani.
Sawa bwana. Mimi kwa majina naitwa Khamis Mohamed Mwaweche, ni mzaliwa wa Mwapala. Mimi nimekulia Mwapala kidogo, alafu nikaenda sehemu nyingine ya huko pwani huko kama Kinondo, unaona, ama Mwabungo, unaona. Alafu kwa historia yangu nimekaa muda mrefu Mwabungo, nikapata movement ya kwenda Ulaya kidogo, nikakaa kule Ulaya, alafu nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani Nikagawanya shamba na familia yangu, nikaanza kilimo cha tofauti tofauti, miogo, minazi, unaona.
Lola Fikara.
Sasa nilipokuwa naangalia angalia sana kwenye machanel nyingi za kutafuta uzoefu zaidi, nikapata ndugu yangu
Ndio. Sana.
Kazungu hapa Sam, nikampata kwa upande wa kilimo, unaona, nikajaribu kuzungumza naye kunipatia mawazo zaidi, unaona, akanielezea kwamba ni kitu kizuri cha kuendelezea kilimo cha miogo na vitu vingine tofauti tofauti.
Okay.
Kwa hiyo sasa niko na miaka kama miwili hivi niko kwenye upande wa shamba la miogo na vitu vingine pia nimepanda, lakini nimebobea sana kwenye miogo, unaona, na nikaamua mpaka sasa Kazungu pia, kwa vile tunaangalia sana, nilikuwa Paris pia nikapatiwa hii channel ya Kazungu ndugu yangu hapa Sam, nikaona nikaangalia vile vitu anavyovifanya upande wa Kilifi County kule, ni vitu vizuri sana vikanifurahisha, na mimi nikaanza kuingia ndani zaidi kwa kuwekeza sana sana kwenye shamba, unaona.
Sawa. Ndio.
Sasa mpaka sasa kwa kusema kweli, nashukuru mambo si mabaya sana vile, namshukuru Mungu, naendelea, niko na watoto wanne, naendelea na shughuli zangu na kibarua changu kule Paris, naona nikija nyumbani naendelea kufanya biashara zangu za miogo hapa na pale. Sasa namshukuru Mungu sana, na vitu vingine pia vinakuja kwa wingi nyuma yake, kwa sababu bado ni vidogo, lakini vitu vinaonesha kwamba vinakuja vizuri bwana.
Okay. Pia labda utuambie hii shamba ina ukubwa kiasi gani na sasa hivi hapo umepanda mihogo kama kiasi gani ambayo hivi vigoda vilikuwa ni vingapi ambapo umejaza hapa?
Hapa hili shamba ni eka 4 kwa ukubwa wake, na hapa nimepanda miogo mbegu mbili. Nimepanda kibanda meno, alafu nimepanda na kileso. Hapa nimeweka kama pieces kama 15,000 hivi nimeweka hapa ndani, ama zaidi kidogo, unaona. Kwa hiyo hapa pana kazi nzuri sana, na ambayo kazi kama hiyo mimi mwenyewe inanifurahisha, inanipatia morali, kwa sababu mambo ya chakula na mambo mengine yanaenda vizuri polepole. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hili shamba mimi kulipata kutoka kwa wazazi wangu. Kwa hiyo naliendeleza mpaka sasa niko nalo na niko na watoto wanne, tunaendelea na waifu, tunaendelea hapa kama kawaida
Okay. Okay. Labda Bwana Hamisi, tunarudi tena pale nyuma kidogo. Umesema kwamba una karibu miaka 3 sasa ukifanya ukulima hapa.
kazi.
Ukienda kule Ulaya alafu ukija nyumbani wewe unaangalia kilimo sana. Labda ni kitu gani kinakufanya uamini kwamba labda kilimo kina faida? Je, ni historia umeona sehemu hii watu wanafaidi na ukilimo, ama ni vitu gani vimekuwa vikikuvutia unaona lazima ufanye kilimo? Hata ukiwa Ulaya kule ukiangalia vile vipindi vyetu tunavyofanya unapata hisia kwamba lazima nirudi nyumbani nifanye kilimo. Ni vitu gani zinakufanya uamini kabisa kwamba kilimo ni muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku?
Bwana Kazungu, kilimo mimi kwanza nimelelewa nacho kidogo na wazazi wangu, ngapo hakikuwa kama hivi nimefanya, lakini ni njia ambazo nafuatilia, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo nikiangalia wazungu kule na nikiangalia na step zingine ambazo kama Uganda, kama Tanzania, watu sana wamebobea kwenye kilimo, na kilimo ndicho uti wa mgongo wa kila mtu katika ya chakula, maendeleo zaidi, tukitaka fruti, tukitaka yani vitu vyote kwa kusema ukweli. Kwa hiyo mimi napendekeza sana upande wa kilimo kwa sababu uko na ukubwa, uko na mambo mengi zaidi. Unaona, ukulima ndio kila kitu kwa dunia yetu kwa sasa na mpaka tunakoendelea.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana mimi nikajiwekeza kwenye kilimo, na hata sasa nafikiria kupata mpango wa kuchimba kisima ili niwe changamoto za maji niwe nawezana nazo.
Mpaka sasa.
Okay. Najua hapa kuna mimea mbalimbali, maanake nimeona kuna minazi. Watazamaji wetu pia tutawaonyesha, naona kuna minazi ambayo umepanda hapa. Lakini turudi pale pale kwa mihogo mwanzo kabla hatujaingilia katika mambo na minazi. Labda tangu uanze kukuza mihogo umevuna kama mara ngapi na labda imekusaidia vipi wakati unavuna, labda katika chakula, katika kupatia pesa za matumizi? Hebu tupatie taswira ulipoanza kuvuna.
Mimi nilipoanza kuvuna miogo nilikuwa kidogo sijuani na watu tofauti tofauti, lakini nilipoanza kujitangaza nikaenda soko la Mvindeni, nikawa napeleka miogo kama gunia 2 3, nilikuwa nikiuza pale Mvindeni, unaona, mimi mwenyewe. Na pia miogo ina faida nzuri kwa sababu unauza mbegu, unauza nini muogo wenyewe na mbegu pia unauza. Nimesupply sana nikiwa hapa nyumbani mwaka jana, nikauza mbegu za miogo zisizopita kama shilingi kama 20,000 hivi za miogo peke yake mbegu, unaona. Alafu miogo kwa sababu soko bado halijakuwa kubwa sana, lakini sikukosa kitu kama 50,000 hivi ama 60 hapo, unaona. Na ilikuwa hii shamba sijailima yote, nililima nusu wakati huo.
Okay.
Lakini kama sasa nimejaribu kuilima eka 4 zote miogo, kufuatilia zaidi na vile ambavyo huwa naona kama nilipata rafiki yangu ama mwenzangu Kazungu, nikaangalia chaneli zake kule sehemu za Malindi, kule sehemu za Ganzeni, kule Chonyi, unaona, nikaona watu wanafanya kilimo na mimi pia nikajihamasisha kwamba niendelee na kilimo zaidi, kwa sababu kilimo hakuna kitu ambacho kinaweza kushinda kilimo.
Ndio. Okay. Bwana Hamisi, labda wewe ukiwa Ulaya pale, ukiwa Paris, lakini sisi katika Untold Farming Segment tulifanya vipindi kadhaa vya mihogo. Tulijaribu kuongea pia na wataalam, tuliongea na watu ambao wana uzoefu sana ya kutafuta soko la mihogo. Unaona, labda wakati unaangalia vile vipindi ni kitu gani kilikuwa kinakuja kwa akili yako? Yaani ulikuwa unapata picha gani kuhusu kilimo cha mihogo?
Mimi nilikuwa naanza kuvunjika moyo, lakini nilipoangalia kipindi cha Kazungu nilikuwa na morali zaidi, kwa sababu niliona wenzangu ambao wanafanya kilimo cha miogo ama kilimo chingine tofauti, nikaona kwamba mimi nisirudi nyuma, unaona, ikaniweka moyo sana kwamba wateja wapo, na ni vile kwamba kama hujuani na watu zaidi ndio utaona kwamba changamoto zinakuwa nyingi zaidi. Lakini unapokuwa unapata mnyororo wa kujuana na wenzako ama kujuanishwa na wenzako wengine, inakuwa kwamba kitu kinakuwa kidogo rahisi kidogo.
Okay.
Kwa hiyo nimepata morali kutoka kwa kakaangu Kazungu hapa, na mpaka sasa nimemuita kwamba tupate kujua tunafanya vitu gani zaidi.
Okay. Na labda turudi pale pale tu. Labda katika juhudi zako za kupanda mhogo huu na umesema kwamba ulikuwa ukipeleka Mvindeni pale sokoni, lakini tunaona kwamba kwa kiwango hiki bila shaka utatoa mazao mengi zaidi. Turudi tu swala la soko, bado ni changamoto yenu kama wakulima wa mihogo?
Katika ile eneo letu la Mwapala tuko na changamoto kidogo ya ambayo inatupatia kidogo chini chini, lakini ni kwamba lazima tuwe na morali hivyo hivyo, unaona, kwa sababu hii ni chakula na hakiwezi kupotea chote.
Ndio, ndio.
Hata kikipotea tuseme kama robo itapotea, lakini karibu uzima wote tutapata, unaona. Kwa hiyo sasa, kwa kusema ukweli, hivi sasa changamoto natumaini na naweka tamaa zaidi kwamba haitakuwa kama mwaka jana, pengine itakuwa zaidi vizuri mwaka huu, kwa sababu naanza kujuana na watu tofauti tofauti ambao wananipatia hizo njia za kuendelezea shamba la miogo vizuri.
Okay. Labda unadhani ni wakati umefika labda kwa serikali labda ya kitaifa ama ya kaunti kujenga kiwanda cha kutayarisha mihogo hapa Kwale ili kuhakikisha kwamba mnapata soko la haraka la bidhaa zenu? Labda Mwito wako kwa serikali?
Kimimi kwa upande wangu, kwa serikali yetu, mimi ningeomba sana serikali tuangalie sisi watu wa chini, kama wakulima ambao wako chini namna hii, tupate mnyororo wa soko, kwa sababu hii sehemu ya Mwapala miogo inalimwa sana, inalimwa sana, lakini wakulimaji wanapata changamoto sana na soko, unaona. Sasa kwa hiyo ningeomba sana serikali iangalie mashinani kwanza, ili sehemu ya Mwapala miogo inalimwa na wasiwe na shaka, na pia wangekuwa na uwezo wakatujengea kama kiwanda cha miogo vizuri, ikawa kama tukipata bidhaa zetu kama hizi tunasafirisha moja kwa moja mpaka kwenye kiwanda, tunapata haki yetu, nao wanafanya vile ambavyo wanataka. Miogo huku ipo, haina wasiwasi, haina wasiwasi miogo huku.
Okay. Oh.
Chakula cha muogo ni chakula ambacho ni kizuri. Mimi huwa nafanya unga wa muogo, natengeneza sima ya miogo, alafu pia nakausha, wakati mwingine tunatafuna, tunakaanga miogo, tunafanya zile chili, tunafanya muogo. Kwa hiyo miogo ni kwamba ni kilimo kizuri cha kuwa kiangaliwe sana karibu sana na serikali yetu pia ya kaunti na serikali kubwa pia.
Okay. Okay. Viewers, you have heard it from himself that at least there needs some interventions by both the national and the county government in trying to do what we call value addition to crops like cassava. If these farmers here at Mwapala in Kwale County can get maybe a cassava processing factory, it will also help them to have a ready market and a value addition center for their product. Remember, as I had told you when I introduced this program, this area just borders Shimba Hills here, which is an agricultural food basket for the Kwale County people. It's very, very interesting. Now, we shall be going, Mr. Hamisi here has planted not only cassava, but also other crops here, like the cashew nuts, there's coconut. So we'll be going through the farm. I think my cameraman will be showing you guys what actually happens here. So we'll be going through the farm, trying to sample the different kind of crops that Mr. Hamisi has planted here, and just showcasing that while even in diaspora, you guys watching us from that other part of the world, you can still come back home and do farming. Farming, I can say, is the green gold of Kenya at the moment. So catch me there.
Ndani mimi nimepanda mikorosho na huu ni mkorosho huu.
Aina gani? Manake siku hizi naona kumetokea
Huu ni mkorosho, hizi mbegu za kisasa hizi, unaona ile mbegu fupi ile, unaona ishaanza kutoa maua.
dwarf, ile mifupi.
Kwa hiyo sasa natumaini kwamba hii mbegu itanifaa. Kwa hiyo naitaka kuifuatilia kwa karibu, kwa sababu mikorosho mingine tunayoona ni mikubwa, ni ya zamani. Sasa nimeanza kuchange kuweka mikorosho midogo ya mbegu ya siku hizi,
Oh. Oh, kwa hivyo una replace ile ya zamani, zile mbegu za zamani.
ile ya zamani, ile ya zamani nikiweka ile mbegu ya kisasa.
Okay. Uko na mikanju mingapi ambayo umepanda sasa hivi aina hii hapa kwa hii shamba?
Hapa ndani nimepanda mikanju kama 6 hivi kwa hivi sasa, ambayo ninajaribu, kwa sababu lazima kwanza uanze kujaribu kujua vitu vinaendaje, unaona.
Okay. Ndio. Okay. Aha.
Kwa hiyo lakini natumaini vile naiona inaweza nipatia morali zaidi, kwa sababu kumeanza kutoa maua mapema.
Aha.
Kwa hiyo nafurahia tayari kwamba hapa mikanjuni itakuwa na korosho vizuri.
Okay.
Bwana.
So viewers, these are dwarf cashew nuts seedlings that he planted here. There are 6 of them here, and he's telling that he'll bring up more. Now we are heading to another area where he has planted coconut. Naona umepanda minazi hapa kwa shamba yako.
Nimejaribu pia kupanda minazi kwa sababu minazi pia nao ni kilimo kizuri.
Yes.
Ndio nikajaribu kupanda minazi hapa ndani kama isiyopungua kama 500 kwa sahii. Nimejaribu kupanda hivyo kwa minazi ile ya kisasa na minazi ile ya ya kawaida nimechanganya.
Aha. Oh, umechanganya eh?
Lakini mpaka sasa
Kwa mfano, hebu mnazi huu hapa ni wa kisasa ama ni hii ya zamani ya kawaida?
huu mnazi tunaouona hapa ni mnazi wa kisasa.
Aha. Ni dwarf, hii ni fupi.
Hii ni ile mbegu fupi hii.
Okay.
Unaona, hii ni ile mbegu fupi inazaa kama kwenye miaka 4 mpaka 5 imeanza kuzaa.
Hii. Okay. Na hii iko na muda gani sasa tangu ipande?
Unaona, hii sasa iko na miaka 2, iko na miaka 2.
Okay. Oh.
Sasa kwenye miaka 3 inayokuja tayari nitapata mazao hapa.
Tayari utakuwa unaanza. Oh.
Bwana.
Nimeona kuna mnazi pale, ndio hiyo hiyo. Naona imeshaza.
Ndio hiyo hapo juu kuna mnazi mwingine hapo juu kama mitatu miwili huko juu ambayo iko tayari inapeana nazi sasa hii.
Okay. Twende tu. Okay. So labda kwa mtu kama mimi ambaye sijui, nitajuaje kwamba ni dwarf na ile ni ya East African Tall?
Huwezi kujua kwa sababu wewe si mkulima wa hii mbegu, lakini mimi mwenzako pia nilikuwa hivyo, lakini sasa nimeeleweshwa na mpaka nikajua kwamba hii ni dwarf na ile nyingine ni ile mbegu kubwa.
Si mkulima. Oha.
Kwa hiyo ile ina miaka kama 7 mpaka 8 ndio inatoa nazi.
Na labda pia hapa uje naona utuonyeshe umekuwa na hizi changamoto. Hii inasababishwa na nini? Ni ukame ama kuna wale wadudu wanakula? Kwa sababu nasikia imekuwa changamoto pia, kuna wadudu wanakula hii minazi.
Ni kweli kama unavyoona kidogo pia changamoto za wadudu tuko nazo ama niko nazo. Wadudu wakishambulia sana kilele kwanza wanakikata, alafu mnazi huwa hauendelei sana, hauendi mbio mbio sana. Sasa mnazi kama huu inabidi upate wataalamu wakuelezee kuhusu mambo ya dawa, lakini mpaka sasa bado niko na changamoto, sijapata dawa exactly, unaona.
Okay.
Lakini ndio maana unaona kidogo iko hivi, lakini huu pia ni dwarf huu.
Ni dwarf pia.
Ni ile ni mbegu ya kisasa hii.
Yeah, so viewers, I think you can see, my cameraman can show you the problem with pests. I think this has been invaded by some, not actually a disease, but there's some pests that are preying on this coconut. You see how they have really eaten up a big part of the leaves, and this really affects coconuts. It's one of the challenges, and I think Mr. Khamis has just said that he's yet to consult a farming expert to know exactly how this can be done to prevent further. So we are still going through the farm. It's a big piece of land here that Mr. Khamis has really invested in cassava growing and other crops like coconut and cashew nuts. I think you saw there, and there's a coconut tree that has started to produce there. We'll be showing you guys later. Now we are this another area. Hii yote ni yako.
Yote yote.
Even kule chini.
Mpaka huko chini kwenye mwembe huko.
Ah, okay.
Yote ni miogo hii.
So guys, you can see, I think my cameraman can zoom to you and see exactly. Now, this is what we call a nice farming program here, because Khamis lives in France, but he has his heart here at Mwapala. Born and raised in this village, he decided to come back home also to do farming. And as I had told you, this area is very fertile. This area is actually very fertile. I think you can see how fertile it is. Eh? It's a bit steep here, so even our movement is a bit controlled here. It's very slopey. So I can see hapa pia umepanda miembe. There are some mangoes here, guys.
Kuna miembe.
He has also planted. So hii miembe ni ile ile pia ambayo
Hii ni miembe aina ya apple. Hizi ni apple kama niko nazo kama pisi 7 hivi. Kwa hiyo na ni apple ya kisasa ambayo sasa hivi itaanza kutupatia mazao.
Yeah, guys, this is an apple mango tree. Mr. Khamis planted here, and hii ina muda gani sasa?
Hii sasa iko na miaka 2.
Na tunatarajia ianze kuzaa lini sasa?
Kwa hiyo sasa mwaka ujao tunaanza kupata mazao hapa.
Okay.
Kwa hiyo miaka 3 tayari tunapata kitu.
Ah, okay. This is so nice. It's very, very interesting to see. Now, you can imagine in this 4-acre piece of land here, Hamisi grows in plenty cassava, coconut, cashew nuts, and mango. This is very, very interesting because I am trying to imagine that living abroad, but trying to have your eyes at the place of your birth, trying to bring change. Remember, he is also creating a job opportunity here because there are some farm workers here. We'll be talking to some of the farm workers here. But you can see now the produce that will come out here. So hii mihogo ulipanda in several categories. Kuna mingine imepishana pishana. So unatarajia kuanza kuvuna lini? Kung'oa lini sasa?
Okay. Hivi sasa tuko na miezi 2 hapa.
Aha.
Sasa hii tuko na miezi 2. Kwa hiyo badala ya miezi 6 hivi 7 tutakuwa muhogo uko tayari. Kwa hivi sasa ndani ya miezi 6 7 tunang'oa muhogo safi kabisa.
Aha. Okay. Kwa hiyo kile unachosema ni kwamba kufikia Disemba
Kufikia Disemba kuna miogo itakuwa iko tayari.
kuna mihogo itakuwa tayari imeanza. Okay. Na
Kuna miogo itakuwa iko tayari. Kibanda meno na kileso atakuwa yuko tayari, kwa sababu tulipata tu changamoto kidogo ya mvua nyingi kidogo, muhogo ukarudi chini kidogo, lakini nilibidi ni kwa sababu ya utaalamu ambao kidogo niko nao, nikabidi.
Okay. Huu naona ni tofauti na hii mihogo mingine.
Huu ni kileso huyu.
Hebu so I think my cameraman can show viewers. I think you see there are two types of cassava variety here. If you look at this one here, this is different one. This has some reddish stem, and then this one has a green stem.
Green.
So Hamisi, hapa hii unasema inaitwaje? The kileso, eh?
Huyu ni kileso huyu. Huyu ni kileso, na huyu pia miezi yake ni hiyo hiyo 7 8, tayari amekuwa muhogo mzuri ambaye hana wasiwasi.
Aha. Aha. Okay.
Na huyu naye pia ni kibanda meno, ni the same age, unaona.
Aha.
Kwa hiyo sasa ziko na miezi 3 hizi sasa hivi, ziko na miezi 3 sasa hivi.
Oh, okay. Aha.
Kwa hiyo zinaenda faster sana kwa kupata maji. Hizi mvua za vuli hivi sasa zinaenda vizuri.
Aha.
Kwa hiyo kwa upande wa maji kwa miogo, miogo inaenda vizuri, haina wasiwasi kwa sasa hivi.
So kuna kitu ulikuwa unaongea, hautumii, haujapata kisima hapa, kwa hiyo unatumia natural rain.
Sasa hii natumia natural rain, sijapata kisima.
Aha.
Nia yangu nipate kisima hapo juu, niwe nafunga pipe line za kuenda hivi chini, unaona.
Aha. Aha.
Lakini mpaka sasa sijapata uwezo huo wa kisima, lakini naomba Mungu pengine mwaka ujao nitafanya nini program ya kisima hapo.
Okay, viewers, so we are heading to the last part of this. It's a vast farm, literal 4 acres here, dotted with cassava, coconut, cashew nuts, mango. It's very interesting for someone who lives in diaspora, but he has is a great touch for Mwapala village. Just remembering maybe his young days as a teenager in this village, seeing the parents growing crops, and here is literally taking over about this trade. Ukiwa hapa kwa mfano asubuhi, ukiamka asubuhi ukitembelea shamba lako, unasikiaje kwa roho yako ukiona mimea imenawiri namna hii?
Mimi nikiwa hapa ni kweli, nikiwa hapa kwa shamba langu kama nazunguka kama hivi, huwa kwanza huu ni avocado, huu ni avocado.
Huu ni mti gani kwa avocado?
Niko na pieces kama 5 hivi 6,
Hey guys, there's avocado here. Unaona amepanda parachichi.
ni avocado.
This is very nice. Ndo mara yako ya kwanza unapanda avocado?
Nimejaribu kupanda miavocado mwaka huu au mwaka jana ili kujua kama hii temperature ya chua ya huku inakuwaje, kwa sababu kila siku naiona kwa wenzangu, lakini kwangu sijaiona kwangu.
Ehe. Ehe. Yes.
Sasa nikajaribu hapa Mwapala, sababu nafikiria weather pengine ni nzuri ya baridi baridi kidogo ya asubuhi na jioni.
Yes. Ehe.
Nikajaribu kupanda miparachichi hapa, niko na pesa za miparachichi kama 7 hivi ama 8 niko nazo, ziko pale juu, zingine zinaanza kutoa maua.
Ehe. Okay. So guys, you can see he's also doing avocado here.
He says that some other avocado that have started flowering. Of course, we'll be showing you guys so that you see even at Mwapala here. But I can't, naona zinaendelea vizuri tu. So yeah.
Ziko vizuri kwa muda huu ambapo kunanyesha, kuna baridi baridi kidogo.
Hapa kidogo kuna baridi. I think there's something, guys, there's something I've noticed here when I arrived at Mwapala this morning. There's some chilliness. The weather here is a bit cool. It's not like the other side of Kinondo, Mabungo, Muhaka. This area is a bit cool, and hopefully this avocado tree will survive. So tuteremke kidogo pale tuangalie sehemu ya ndo nilikuwa nakuuliza Bwana Hamisi, unaporauka asubuhi, unazunguka shamba yako, unaona kwamba inanawiri vizuri, huwa unajisikiaje?
Tena huko. Ndio. Ndio. Ndio bwana. Mimi bwana, kwa kusema ukweli, nikizunguka hapa hata kama niko na maradhi madogo madogo ama fikira mbaya mbaya, zinatoka zote ndugu yangu bwana. Zinatoka zote, hata kama niko na mastress na bibi au ya pesa, nikifika hapa nikiona hii miti ni kama pesa najua inakuja, inakuja, inakuja pesa inakuja.
Yes. Unajua pesa inakuwa pole pole, kuna pesa inakuwa, inakuja pesa kwa hiyo hii shamba inakutia nguvu kabisa.
Kwa hiyo inanitia morali, inanitia nguvu ya kwamba usiseme haiwezekani, inawezekana. Usiseme haiwezekani, inawezekana. Mradi mzuri ni wa kufanya na usiwe na hofu ya kwamba itakuwaje, itakuwaje. Wewe piga ua.
Hebu tuelezee kidogo hali ya anga hapa, labda mnapata mvua kiasi gani? Mvua ikija hapa inakuwa nyingi ama inakuwaje? Mnapata mvua?
Hapa kwa mvua si mbaya sana, lakini kuna wakati mvua ikinyesha nyingi sana inatuletea shida pia.
Yes.
Unaona, na ndio maana unaona ukiangalia upande mwingine kama huko nimefanya hizi matuta za kublock maji ili maji yasije yakaenda na chakula chini kabisa.
Yes. Oh, ile pia ni sehemu yako?
Hii ya kwenye huu mwembe huo, unaona mwembe mkubwa huo, ndio tutafika kwenye migomba ni yangu yote hiyo, yote hiyo ni area yangu huko.
Okay. Aha.
Kwa sababu hii area alikuwa sijaipanda, nikaamua tena nibomoe mpaka miogo mpaka chini huko.
Okay.
Ndio unaona, unaweza ona ni different ya kwamba mengine iko juu, mengine iko chini. Lakini huko kote ni miogo mitupu sasa.
Guys, this is very, very interesting. I can see how Mr. Hamisi has really planned his farm. And one of the reasons that we really need to focus as, and soon we shall be conducting some training for farmers as Untold Farming segment. We want also to train farmers on proper planning of their land. Like you see now here, he has really planned his land in a such a way that you have this area planted, neatly planted, and then you can see there's banana there. Now he has just tried to plan his farm, and something like this is very, very important for to make sure that you first you have healthy crops, and then of course even the easy of harvesting. When it comes to harvesting, if the land is well planned, then literally you just enjoy that activity. So you can see now this hii mihogo hii iko na muda gani? Ni umepanda?
Hii sasa iko na wiki 3. Hii iko na wiki 3 kwa sababu ilipata maji kidogo juzi, ndio unaona inaenda faster faster hii.
Okay.
Iko na wiki 3 hii.
Aha. I can see, I think my cameraman can show our viewers. No, this is 3 weeks old cassava. So as we have told you, this one you just need to wait for several months. This cassava ripes in about 6 or 7 months. It has enough tubers, so we shall wait for that. But now this is another. Hapa Hamisi, sasa naona uliamua kupanda migomba.
Kwa sababu hii area ni area ambayo kukiwa na maji huwa maji inakwama, kama vile tunasema kikwetu unasema bura ama bwawa ambalo linaishi hapa, tunaweza tukapanda kama mchele ama mpunga. Sasa kwa hiyo juzi wiki 2 hivi nikaona kwamba hapa mahali wacha mpatumie niweke migomba. Ndio sasa nimeanza kuweka migomba tofauti tofauti, ile ndizi tunaita ndizi za kiume ndio nimeweka hapa, na kando kando yake kidogo huku nikaweka kama mboga hivi, nitaka kujaribu kuweka spinach fulani, unaona,
Spinach.
Okay.
Nikaweka huku. Kwa hiyo
Hapa ni kama swamp. Hapa ni mahali sasa ushawahi hapa ukichimba kisima si unapata maji karibu ama house?
lakini sasa unajua kuchimba kisima hapa ni vizuri, lakini sasa unajua kuyapeleka juu haiendi.
Haiendi. Haiendi.
Sasa lazima nichimbe kisima juu ni
Sababu ya gravity yateremke chini. Okay.
ndio kama kitu kama hiyo.
Asante sana, asante sana.
Bwana
So we are still on our continued tour of the 4-acre piece of land here owned by Mr. Hamisi, a Paris-based Kenyan working and living in Paris, France, but of course born and bred in this Mwapala village here in Kwale County, County 002.
Mwapala
Remember, he was just touched by the stories that we do at Untold Farming segment. He saw the various stories we did about cassava growing and the tips that he got there. And he decided now I should go full force into cassava growing here. And you can see how he has really taken up the growing of this crop here. Very, very interesting to see that this is happening here at the coast region, at the borders of Shimba Hills here. Remember, Shimba Hills is one of the food basket, not only for Kwale County, but for the entire coast region. We consume a lot of foods coming from Shimba Hills, and just in Mwapala here, the story is just repeating itself. So he has talked about how he started planting cassava, and of course, the resilience that comes with it, and again, the challenges. The challenges like lack of proper market, lack of access road that can really can ease in their transporting. Remember, he has been telling us that he takes his products to Mvindeni market. Now, accessing Mvindeni market from here is quite a
8 kilomita.
very, very hectic. It's hectic. It's hectic. So we hope that the concerned authorities will just open up roads. Remember, when we talk about factors of production or the necessities that push production to another level, infrastructure plays a key role. If these guys can have an easy access road that is passable during rain, during drought, that can be very, very important. So I think the concerned authorities, the county government, the national government, we just need to do some good infrastructure for our farmers in the agriculture sector, especially in the agriculture growing zones like Mwapala here in Kwale County. Very, very interesting to see that our farmer is really doing well, trying to do different kind of farming, not only to survive, but also to provide solutions to the communities around here. Because akiuza mihogo hapa, then of course kuna jamii inapata mihogo hapa, something good comes out of it.
Kwa majina naitwa Rehema Mwafujo,
Ndio.
ni mkaazi wa Mwabungo, lakini nilinunua ploti kare 4 nikaanza huu mradi wa kilimo. Mradi huu wa kilimo kutoka nilipouanza mpaka sasa hii ni mwaka wa 4 sasa, na katika miaka yote 4 hiyo nilianza kupanda mahindi kwanza. Nilipanda mahindi miaka 2 nikavuna. Nilipovuna mahindi, nilipotoa yale mahindi nikaeka miogo na minazi. Sasa mpaka saa hii chakula ambacho kiko humu shamba ni miogo. Minazi ndio hii waiona bado ni michanga, na mpaka saa hii bado naendelea tu kuweka minazi.
Okay. Labda mama utuambie, mnashirikiana vipi na mzee wakati yako Ulaya, wewe uko hapa, mnahakikishaje kwamba mambo yanaendelea vizuri bila kukwama kwama katika shughuli za shamba? Je, mko na mfanyikazi, mnasaidiana? Na hebu tuelezee picha kamili ya mambo yanavyofanyika hapa.
Mfanyikazi niko naye kwa sababu mimi niko mbali na hili shamba, siwezi kuliacha bila ya mtu. Ilinibidi niweke mfanyaji kazi na nawasiliana na mzee Mzee yuko mbali, lakini kamba yuko hapa hapa karibu. Yuwatuma hela, tunaendelea na huu mradi.
Uko na muda sasa mkifanya hichi kilimo, labda kwa manufaa ya watazamaji wetu, kimekufaidisha vipi tu katika maisha yenu ya kila siku?
Kwa kusema ukweli, nilifaidika tu na mazao yale ya kwanza ya mahindi, lakini mazao haya bado
Labda ukisema bado ina maana kwamba labda hamjavuna ama mmevuna lakini soko bado limekuwa likiwasumbua.
nilivuna, lakini sijapata soko. Sijapata soko la kuwa eti niuze nione faida za miogo bado, lakini nashukuru kwa sababu nala nauza tu kidogo kidogo, lakini kule kupeana kwa wingi bado bado kabisa. Sasa najaribu kwa mwaka huu nione itakuwaje.
Okay. Labda una mwito gani kwa wale wamama ambao labda wanaamua kubaki nyumbani wakati wako na mashamba kama haya ambao anaweza jitahidi hapa na pale akafanya kilimo, lakini mtu bora anaona labda akae nyumbani amngojee bwana amletee. Wewe una mwito gani kwa wamama kama hao? Unawashauri vipi?
Nawashawishi sana kwa sababu saa hii hakuna biashara yoyote ama hakuna kazi yoyote isipokuwa jembe,
Jembe.
isipokuwa jembe. Wajua ukitia kitu kwenye ardhi haukosi riziki. Sasa huwa nawashawishi sana kwamba wenzangu, twendeni tukalimeni, twendeni tukalimeni. Sasa nawaambia maoni ni yao.
Okay. Na labda haya mambo ya kilimo ni mnafanya tu labda kwa passion tayari, kwa kupenda tu kilimo, ama mmeona mahali kinafaidisha watu ndo nanyi mnataka kujaribu? Niambie tu ni vitu gani zinakufanya labda wewe na hata mzee kuamua kwamba wacha tupambane hapa, siku moja mambo yatakuwa shwari hapa.
Niliungana na mzee tupambane kwa sababu sina kazi ya kufanya. Nilifikiria tukaamua hii ndio kazi, ndio kazi ambayo twaweza pata chochote mbeleni na pia tunapata riziki hapo hapo.
Ndio.
Sasa nilifikiria afadhali kazi ni hii hii, hakuna kazi nyingine.
Ndio. Na labda endapo mtapata soko la bidhaa zenu hizi, na mnatarajia kuimarisha vipi kilimo hiki ili kiwe uti wa mgongo kabisa katika?
Ningependekeza kwamba nikipata soko nizidi kupanua hii biashara yangu.
Okay. Kwa hivyo unaamini kwamba katika kilimo kuna utajiri, kuna pesa, kuna afya bora, kuna kila kitu.
Ndiyo, kwenye kilimo kuna utajiri,
Lakini lazima watu wajibidishe.
lazima upambane. Utajiri hauji bure mpaka upambane.
Okay. Asante sana. Shukran sana mama. These are cherry tomatoes. Kule kwetu Giriama land we call them tundukula. But here now they're also grown here at Mr. Hamisi's farm here in Mwapala. These are the potentials that we really need to adapt as a people in this coast region. Remember, the coast region can really feed the masses in Kenya. We have a lot of good, fertile arable land where we can do farming and then we prosper. Just talking about this area here in Mwapala, you know, it borders Shimba Hill here, and the Shimba Hills, for those who know, is one of the food basket regions along the coastline here in Kwale County. It's feeding not only in Kwale, but it's also feeding the entire coast region. So it's very, very interesting to see that farmers come with such initiatives to make sure that they produce, they eat healthy, and also getting income from their day-to-day toiling in this land.
Mimi majina yangu kamili naitwa Chimera Mwenzagu Kombo kutoka sehemu ya Lungalunga. Nimeingia hapa mwezi uliopita. Nikiingia hapa kulikuwa na matatizo ya hapa shamba. Kwanza bosi wangu Hamisi alikuwa na changamoto ya watu wa hapa. Juu mtu atawekwa kwa kazi kama hivi, anamiliki hizi vitu akiwa yeye mwenyewe analipwa pesa na bosi mwenyewe anatarajia hizi vitu zake akija azipate ziko kwa usalama.
Lakini hasa unakuta mtu anawekwa pale, anachukua mpaka mfugo wa pale anauza, akijifanyia changamoto zake wakati yeye yuko kwa kazi analipwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nilipopatikana hapa nafikiri nilipata huu muhogo ulikuwa uko chini sana.
Na niangalie tu mimi, haina haja. Mhm.
Hizi tomato nini mchicha ikawa hata hakuna, lakini tumefanya bidii na bosi wangu baada ya siku mbili yuaja, baada ya siku mbili yuaja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hapa nataka tufanye maendeleo fulani, hapa nataka tufanye hivi, tufanye hivi.
Mhm.
Tumepambana mpaka kufikia saa hii, tuko na tamaa ya kuwa kuna matarajio fulani yenye ambayo tunaweza tukaja tukayapata mbeleni.
Mhm. Mhm.
Ndio hivi ni kusema ni shukrani kubwa kwanza nyinyi kufika muone pia hizo kitu zenye ambazo ziko hapa na mpate changamoto zake na manufaa yake pia mtayapata, kwa sababu hii ni chakula yenye ambao mwanzo huwa wanyama wa kuharibu ni hao wa msituni, lakini kama mahali kuko kama hivi huwa wale wanyama kuingia ni ngumu, na mfugo ukiwa kuna watu kama hivi huwa kuingia pia nao ni ngumu.
Mhm. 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 Okay. Aha. Mhm.
Ndio maana unakuta hii green iko imeanza huko chini mpaka imefika huko juu ikiwa yote iko size moja.
Mhm. Mhm. Okay.
Hapa changamoto nafikiri hata ilikuwa ni hii mambo ya kisima ya maji, lakini pia hiyo nayo tuko na tamaa ya kuwa baada ya siku ngapi tutachimba ili hapa tu, yani tukiamua kubadilisha hii chakula yenye iko hapa tuwe tunaweza yani tuwe yani kila yani muda wote tunaweza tukamiliki tukafanya jambo letu na likapita bila shida, sababu kila kitu ni maji.
Mm. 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 Mhm. Okay.
Mvua yenyewe ni kama hivi yenye ambayo iko na utata utata, lakini tukiwa na maji hapa unakuta kila kitu unaweza ukafanya bila kushauri mtu wala nini, na mambo yako yakawa yanaenda sawa.
Aha. Aha. Okay. Umepata ajira hapa.
Nimepata ajira ya kuwa inaweza ikamiliki familia yangu, inasoma vizuri, na mimi mwenyewe pia nikishikwa na tatizo lolote siwezi nikamshirikisha mtu. Niko na uwezo wa kukaa nikajadiliana na bibi yangu na tukafanya mambo yetu kama kawaida.
Okay. Khamis Mwaweche ni mtu wa aina gani kwako?
Khamis Mwaweche ni tajiri wangu mwaminifu mwenye ambaye ninaishi na yeye, yaani hakuna changamoto yote yenye ambayo ninaipata nikiwa hapa kwake.
Mhm.
La mchana la usiku, yani time yoyote ninapowasiliana na yeye, kama kuna dharura hapo tunatekelezana kulingana na yeye mwenyewe, anajua huyu mtu mwenye amenipigia ni kiungo muhimu pale mahali yuko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ni lazima anijali.
Mhm.
Yule ni tajiri wangu mwenye ambaye tunaheshimiana na yuko na bibi yake. Licha huyu alikuja hapa wakati tukiongea na bibi yake, tukakaa tukaongea na tukakubaliana kwamba mambo kama yatakuwa hivyo vyenye ambayo yanataka kutekelezwa, watu wataishi tu kama mandugu.
Mm. Okay. Umepatiwa jukumu la kusimamia shamba hii kubwa kabisa.
Hii ni ekari 4.
Unapanga kuiendeleza vipi kuhakikisha kwamba humvunji moyo wa Bwana Hamisi? Unapanga kufanya nini kuhakikisha mambo yako shwari hapo?
Hapa kwanza hii shamba sahii nimeiweka mipesheni kama 300 kwa hizi fence.
Mhm.
Kuna mipesheni yenye ambao huwa inaenda juu sahii.
Mhm.
Hiyo ni jambo moja muhimu lenye ambao, kwa sababu si unaona kuna majuice, kuna juice kama passion ni juice origi ile.
Mm. Mm.
Sasa nilikuja hapa baada ya kuona chakula ni ile moja tu ya muhogo na hiyo nazi, tukaamua kufanya mambo ya ndizi, tupate migomba tupande, tukapanda hizi tomato, mchicha tuweke, ili pale ile ni akiba ya kuwa hata huenda ikawa pengine mboga hauna hapo, lakini kama iko hapo si unakuta inakusaidia.
Mm. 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 Mm.
Ile hii mipesheni pia inapokuwa ile yeye mwenyewe itakuwa manufaa yake, kwa sababu mi nilimwekea tu mfano mdogo wa kuwa huyu alikuja akanipata na sistimu hii, sasa yeye amenibadilishia migomba na mipesheni na kuna sukuma hapo yenye ambayo iko hapa, kuna huu mchicha, kuna hizi tomato.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ile ni miradi yenye ambayo mimi nami baada ya kuwa nimeingia nikaamua kumuelimisha na hiyo, ili ile yake akija akitoa na hii nayo baada ya mwaka aione huyu pia alikuja akanielimisha. Kwa hiyo alikuwa na akili ya mazao ya matarajio ya kule mbele.
Mm.
Ndio maana nikajituma hivyo, niko hapa nikifanya hii shughuli ya hapa shambani.
Okay.
Matarajio yako ukiwa hapa ni yepi?
Matarajio yangu mimi mwanzo watoto wangu wao watasoma wamalize kwanza, kisha mimi mwenyewe baada ya muda wenye ambao nitakuwa niko pale, vyenye niliingia hapa, nina imani ya wakati wa kutoka sitatoka wakati vyenye ambao nilikuwa nikiingia. Lazima kutakuwa na mabadiliko fulani yenye ambao mimi mwenyewe niko nayo. Hata naomba Mwenyezi Mungu akifungua njia kama hivyo, kwani nikipata kisehemu pia mi upande huu wa huku kunauzwa na niko na pesa, si nikinunua pia mi nitakuwa mwenyeji zaidi. Na yote tu ni hiyo Kwale County hino.
Asante sana.
Yaani ninawaambia mpaka wenye ambao wananiangalia saa hii, wanapopata kazi, mtu ni achezee mshahara lakini asichezee kazi.
Okay. Asante sana.
Ndio ataishi maisha mazuri kwa muda wake wenye ambao Mwenyezi Mungu atakuwa amemweka.
Asante. Asante. Shukran sana. We have really gone through the farm and you have seen how potential several factors at play here. This land is very, very fertile. This area is very, very fertile. It can grow literally any crop here planted. We have seen how the cassava is thriving. There's cherry tomatoes, there's pumpkins here, there's a banana, there's coconut, there's cashew nut, there's almost actual avocado here.
Parachichi.
So you can see how potential this land is. It's a 6-acre piece of land, and it's a 4-acre piece of land owned by one Mr. Hamisi Mwaweche here. So we wanted just to, as we wind up, we want to hear from him the dreams that he has for this land, the dreams, of course, of our land at home, and how he can really change the narrative about food security. Remember, at Untold Farming segment, we really push for the narrative that back home, agriculture is Kenya's gold. So Bwana Hamisi, tumezunguka shamba yako yote, tumeona umepanda mihogo, umepanda ndizi, umepanda miembe, umepanda mikorosho, umepanda minazi. Haya yote ukiyafanya, huwa lengo lako ni nini? Unataka kuachieve nini?
Mimi kupanda hizi vitu zote hapa kwa hili shamba ni kwamba kwanza shamba ni uaminifu wa kila kitu, unaona, chakula, biashara, unaona, tena biashara moja ambayo ni nzuri kuliko zote kwa world, unaona.
Ndio.
Sasa mimi kwa sababu naona kuna opportunities za kufanya hizo vitu, nikajibwaga kwa shamba, kwa sababu hata nikiwa kule kibaruani, lakini hapa mimi naona ndio kama destination yangu hii, ndio kama mwisho wangu hapa, unaona.
Ndio. Retirement yako hapa.
Entertainment yangu iko hapa kwa sababu shamba ndio kila kitu, watoto, hata bibi. Kwa hiyo shamba mimi ndio big up.
Okay.
Kwa hiyo sina wasiwasi kwa upande wa shamba, niko na tamaa kwa kila upande, hata nikikosa kwa sababu mavuno ya mvua, lakini najua mvua inakuja.
Okay.
Kwa hiyo hapa mahali ni pazuri kwa kila kitu. Ukipanda kiazi tamu, ukipanda miparachichi, ukipanda miembe, yani kitu utakachokipanda hapa utakipata, utakipata.
Okay.
Sina wasiwasi.
Okay. Na labda unaambiaje wale ambao labda wako katika mataifa ya Ulaya, labda wanaona kule nyumbani hapana, mimi wacha nibaki pale. Una mwito gani kwao kwamba labda kwa stori yako hii unatarajia itawabadilisha vipi wale wanaokutazama pale?
Mimi nawaambia ndugu zangu ambao wako Ulaya, ambao tunawajua ni mandugu zangu kutokea village moja, unaona. Nawaambia wasijifiche Ulaya wakafikiria kama nyumbani hakuna opportunity za kufanya ambazo zinaweza zikatuinua kuliko hata hapo Ulaya kwenyewe. Lakini Ulaya ile ni kupata statement ya huku nyumbani pia hivyo hivyo, unaona, sababu lazima upate kitu ili ukuje uwekeze nyumbani. Kwa hiyo tusijisahau sana kukaa huko miaka 10, miaka 20 tukaacha mapori yakavamiwa na watu kutoka nje wakaja wakafaidi mashamba zetu. Sisi wenyewe lazima tuamke na tupeane morali wa kwamba tunafanya vitu vya kinyumbani, unaona, ambavyo ni chakula na kwa kila kitu.
Okay. Unaamini kabisa kwamba kilimo ni uti wa mgongo wa taifa la Kenya na kinaweza kufaidi mtu kabisa ukabadilisha maisha yako vizuri?
Kilimo mi naamini kwa sababu kutoka nianze kulima miaka 3 niliyokwambia kumiogo na nini, sijajiona nikilizopo, naona bado morali inazidi. Unaona, kwa hiyo kwamba kwanza pesa yangu haipotei yote, hata ikipotea ni kidogo sana. Kwa hiyo lazima nijue kwamba shamba ndio kila kitu, shamba ndio kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo siwezi tulia tu namna hii.
Labda tukimalizia, tumeona shamba yako ni kubwa sana na umeweka hii mimea kila kitu. Labda watazamaji wangu wangetaka kujua ni kitu iko na gharama kubwa ama unaweza anza polepole polepole ukaendelea?
Okay, kwa sababu watu wengi pia hilo linawatisha kwamba itakuwaje, ni mbali ama itakuwa vipi pesa, unaona. Kwanza inataka uwe umeweka moyo wako kwamba ili shamba mi nalifanya, unaona. Unaweza anza tu na kama 100,000, unaweza anza hata na 20,000, 30,000, inategemea na kile ulicho nacho na moyo wako. Kwa hiyo sio kwamba ati paka uwe na milioni 3, milioni 2, hiyo ndugu yangu utakuwa na minazi. Unaweza nunua mbegu ya minazi inapatikana, unanunua mnazi ambao ni ile ya kisasa, unanunua mbegu kwa shilingi 100. Unaona, unapata mbegu ya kisasa kwa shilingi 300. Unaona, inategemea na nani ambaye umenunua kwake. Unaona, lakini mbegu unapata tofauti tofauti, unaona, na kwa bei nafuu pia. Kwa hiyo watu wasijisahau akasema hiyo mimi nitafanya vipi, hiyo ni ghali sana. Inawezekana ndugu yangu, usife moyo, inawezekana. Mimi sasa hapa kuna minazi fulani nakula madafu sasa hii. Sasa nakula madafu.
Okay.
Kwa hiyo inanipatia kwanza, nikishuka tu kwa ndege tayari mimi nakimbilia shamba. Nikule maji ya madafu kwanza, nisiremshe joto ya ndege, alafu niingie shamba sasa. Kwa hiyo nafurahi sana bwana, nafurahi sana.
Okay. Wewe ukianza hichi kilimo ulidhani utafikia mahali umefikia sasa?
Kwanza nilikuwa nataka kukimbia.
Ehe.
Kwanza nilikuwa nataka kukimbia kwa sababu changamoto ilikuja kwa wafanyikazi kidogo, hapo nimepata changamoto, lakini kwa sababu kulikuwa na miti hapa ndani, ile kung'oa visiki nini nini, kulikuwa na changamoto, lakini kwa sababu bibi yangu naye yuko imara, nilikuwa na nguvu ya upande wa pili wa mkono wa kushoto na mkono wa kulia upo,
Ehe. Ehe. Okay.
tuliweza, na lazima pia tusiluzi hope tukasema bibi hawezi kufanya. Mabibi wanaweza wakafanya, lakini inabidi umpe njia nzuri, maelekezo mazuri. Mabibi zetu tusiwadharau tukasema oh, huyu ni bibi wa Digo sijui nini. No, ni vile utakavyokumweka. Hili shamba linasimamiwa na bibi yangu. Mimi huwa naondoka mwaka mzima, lakini mimi nashuka miezi mitatu miwili, lakini nikija ona wewe mwenyewe pia unaona sasa hii miogo yote nimekuja kuikuta imepandwa. Mimi nimekuja juzi. Nimekuja kukuta yote imepandwa. Mimi ni simu tu, WhatsApp nini, bibi anafanya kazi yake.
Okay. Asante sana.
Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri.
Shukran sana.
Na pia nashukuru nimepata mfanyikazi huu mwaka ambaye namuona ni mfanyikazi bora ambao tumeshikana sasa pia. Kwa hiyo niko na changamoto zangu zinaanza kurudi chini kidogo, sasa naanza kuona kwamba tutaweza.
Okay.
Tutaweza.
Kwa mfano sisi kama Untold Farming Segment, tukikutafutia soko la mihogo yako, unadhani unaweza endeleza vizuri biashara yako na uzalishaji?
Mimi nikipata soko kwa kama hivi sasa, kwa kusema ukweli, hawatasumbuka na kutafuta miogo, hawezi kusumbuka kwa sababu mimi mwenyewe na miliki miogo vizuri, naipanda vizuri, alafu kwenye majirani zangu pia nao sio wabaya sana, na ni watu ambao pia nao wamechoka kwa sababu ya kupata makastoma, unaona, ndio kidogo wamechoka, lakini bado mimi huwa nawatembelea kidogo, nawaambia siku moja tutapata soko vizuri, msijali. Kwa hiyo pia nao bado wako nyuma yangu, miogo inalimwa. Kwa hiyo akitokea mtu wa kununua bidhaa kama hiyo ya miogo, hata asifikirie kwamba sasa leo nikinunua kesho nitakosa. Hapa ni limited, hapa ni limited.
Asante, asante sana.
Bwana.
Shukran sana.
Okay bwana Kazungu, asante sana kwa kufika, nashukuru.
Shukran. I hope you have really enjoyed this story from one Khamis Mwaweche, a Paris-based Kenyan living and working in Paris, France.
But with a heart for his home village here at Mwapala in Kwale County, County 002. He runs a very successful cassava, a mixed crop farming here at his 4-acre piece of land here at Mwapala village. It has been a very, very interesting story, and this now brings to the fore the need for our people in diaspora to invest back home on matters land or in matters farming. It is very, very worth noting that even in those areas or on the other side of the world, still thinking at home and how to build home on matters farming is really, really a very good initiative. This story has been very, very inspirational to me as Untold Farming segment host, because he literally saw what we were doing with other farmers, and he was very much interested, and he picked up this kind of farming here to make it a success. So it's a very, very nice story, and I hope you have really enjoyed this story. And yeah, that's how we do our things at Untold Farming segment. And for that, then we end our story today here. My name is Kazungu Samuel, and this is the Untold Farming segment from here, Mwapala village in Kwale County.